Ripoti hii ilizinduliwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan jijini Dar es Salaam na kuonyesha kumekuwa na hatua kubwa za watu kujifungulia watoto hospitali na asilimia 17.7 ndiyo wanaojifungulia majumbani. Licha ya uwepo wa mwamko huu, lakini kunaibuka swala jipya la wanawake kujifungua kwa njia ya upasuaji na likionyesha kwa sehemu kubwa katika hospitali binafsi. Takwimu hizo zinaonyesha asilimia 81 ya watu wanaojifungulia hospitali, huku kati ya hao kuna wale wanaojifungua kwa upasuaji. Hivyo tukataka kujua chanzo ni nini.
Mjini watu wana pesa, watu wamesoma, watu wana uelewa mkubwa. Kwa hiyo wale ambao wana uelewa mkubwa wengi wanapenda njia ya mkato. Anaona kuliko kwenda kuhangaika leba masaa mengi na nini, wakati naweza nikapewa ganzi tu nikatolewa mtoto wangu bila kupitia suruba zile za uchungu, bora tu nifanyiwe. Na kweli wao wanatufuata, baadhi wanatuambia kabisa, dokta, mimi sihitaji mambo ya kwenda kuteseka leba, mimi mtoto wangu akikomaa nitolee tu. Ninaandika kabisa kwenye fomu yake ile ridhaa kwamba ninamfanyia operation kwa mgonjwa kupenda. Sababu nyingine ni hii, nafikiri inaweza kuhusiana na sisi watoa huduma, hasa madaktari bingwa wa masuala ya uzazi. Ukija una uchungu wako, nitakutazama kwa masaa kadhaa, sikuelewielewi, mtoto ni mashaka mashaka, mapigo ya moyo kama siyaelewi, mama mwenyewe uchungu unasuasua, nimejaribu dawa, njia hazifunguki vizuri. Ni rahisi sana kufanya maamuzi ya kwenda kukupasua kuliko kutake risk ile ya kusema ngoja tusubiri mpaka kesho. Naogopa kwamba nisubiri mpaka kesho, mara mtoto tumemkosa, nitaambiwa mimi ndo mzembe. Nadhani pesa pia, swala la biashara. Ukizaa kawaida hela ni ndogo, lakini ukizaa kwa operation napata pesa nyingi.
Licha ya kuwa njia hiyo ya upasuaji ikitajwa kuwa salama, lakini yapo madhara pia.
Ukijifungua kwa operation unapoteza kwanza damu nyingi, lakini pia utakuwa na kidonda. Kile kidonda kinaweza kikachelewa kupona, ikakuletea ma infection, kikaoza, ukarudishwa tena kwenye chumba cha operation kwa mara ya pili. Lakini kwa upande wa mtoto anaweza akapata madhara yatokanayo na dawa za usingizi. Kuna sehemu zingine hatushauri sana, lakini sehemu wakati mwingine unalazimika kumpa dawa ya usingizi. Ile dawa inaingia kwenye damu, inaenda mpaka kwa mtoto, mtoto anatoka amelegea ama halii kabisa, wengine wanapata matatizo ya ubongo.
Tumekutana na baadhi ya wanawake waliojifungua kwa njia ya upasuaji, wakatueleza kilichowashurutisha kufanya hivyo.
Daktari wangu alikuwa ananipambania kwamba nijifungue kawaida tu, lakini mwisho wa siku nimepasua chupa. Baada ya kupasua chupa mida ya saa 5:05 nilikaa na ule uchungu mpaka saa 11 alfajiri. Lakini daktari wangu alipofika alikuta nimevimba, pressure, ikabidi akasema hapana, ili tukuokoe wewe ni bora tufanyeje, tufanye operation.
Yaani kadri walivyokuwa wanaendelea kunipima, waliniambia na mtoto mkubwa sana. Alikuwa kilo 4.5. Wakaniambia nyonga zangu haziwezi kutanuka ule mtoto akapita, na hata akipita anaweza akanichana vibaya au asifanikiwe kutoka. Kwa hiyo nilikaa mimi mwenyewe binafsi nilikuwa mbishi, nilikuwa natamani kupush nizae kawaida, kwa sababu ukiwa mtaani kunakuwa na maneno mengi, operation sio nzuri, sijui na nini. Kwa hiyo nikawa naogopa, nilikuwa na hofu. Lakini kadri masaa alivyokuwa anaenda, mtoto alikuwa hatoki. Alikuwa anajisukuma kutoka lakini hawezi kupita. Kwa hiyo baadaye wakaniambia ni lazima nikapasuliwe mtoto aweze kutolewa. Kwa hiyo pale wakani cancel pia wale manesi, wakaniambia haina shida na nini, ikanipa pia kidogo amani, nikakubali.
Ongezeko hili la upasuaji wakati wa kujifungua limekuwa likihusishwa zaidi na hospitali binafsi kufanya hivyo ili kujiongezea kipato. Tumemtafuta mwenyekiti wao Dr. Igna Makwabe.
Takwimu zinaonyesha kwamba vifo vilivyokuwa vinajitokeza kutokana na kujifungua wakati wa kujifungua vya mama na mtoto vimepungua sana, na hii ni kwa sababu yale matatizo ambayo yalikuwa yanahitaji upasuaji ili kuzuia vifo kwa kina mama yameweza sasa kutatuliwa. Kwa hiyo the more tunavyoweza kuwawezesha kina mama kujifungua kwa njia ya upasuaji the better, kwa sababu tunakuwa tunazuia vifo vya mama na mtoto Ikiwa kama chanzo kimojawapo ambacho huwa kinaongeza idadi.
Azam TV, burudani kwa wote.